Okay, bana itambulike kwamba mpaka kwa hivi sasa basi rekodi lebo ya Konde Gang inategemewa kuachia ngoma nyingine mpya kwake Harmonize ambayo basi amemshirikisha msanii kutoka huko South Africa. Harmonize vibe lake baada ya kurekodi ngoma mpya na msanii kutoka huko South Africa ambaye alikimbiza mwaka 2023 kwa ngoma yake inaitwa Kilimanjaro. Itambulike kwamba mpaka kwa hivi sasa Harmonize amerekodi ngoma mbili ambazo mpaka kwa hivi sasa tumeona video zikiwa zinatizi. Mfano wa ngoma ya kwanza ambayo alikuwa amerekodi pamoja na Marioo. Basi you can't imagine mpaka kwa hivi sasa ngoma hizo mbili ambazo amezifanya na Marioo basi hazijatoka, lakini hii ngoma ambayo amefanya na huyu South Africa inategemewa basi kuachiwa na vibe lake ndio kama unavyoliona. Walianza kudance, baada ya muda mfupi Harmonize ndio akaanza kula party huku akiwa anajitupa ndani ya maji. Record label ya Konde Gang kwa hivi sasa inategemea basi kuachia chuma hiyo ambayo Harmonize mpaka mwezi wa 12 ngoma hiyo itakuwa imeshatoka na kuweza basi kutikisa viwanja mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Itambulike kwamba Harmonize mpaka kwa hivi sasa ni msanii ambaye anategemewa kuwa na ukubwa zaidi katika shows tofauti tofauti ambazo atakuwa anaenda kuzifanya na atakuwa na mapokezi makubwa, kwa sababu mwaka 2023 alifanya poa, mwaka 2024 ndo kama tunavyomuona kwamba tuna expect pia afanye poa zaidi kupitia ngoma ambazo atakuwa ameenda kuzirekodi. Kulingana na kwamba ameachana na mahusiano yake ya nyuma aliyopita, watu wengi wame expect kwamba Harmonize ataachia ngoma ambayo itakuwa ni malalamiko mengi sana ambayo itaongelea maisha yake ya nyuma, ila kwa hivi sasa bado hajaachia ngoma yoyote ambayo itakuwa inahusiana na malalamiko kuhusiana na mahusiano yake ya nyuma aliyopita. Huyu ni mnyama ambaye katika swala zima la mapiano pia ni wale top 3 kutoka huko South Africa ambao wanafanya poa mpaka katika mwaka 2024. Mimi naweza nikakwambia tu kwamba kwa hivi sasa mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ila tumtakie maandalizi mema ya kwake Harmonize mwaka 2024 kwa 2025. Bye bye for now.